Mimi binafsi nimesikitishwa na maamuzi ya Tume ya Uchaguzi.
Nizungusha wananiambia subiri mfumo, mara umeme hamna, mara hivi. Kumekuwa kuna tatizo hilo. Sasa mimi sielewi hilo tatizo ni la nani. Mimi nimeingiza pesa yangu ya amana.
Ni malalamiko ya mgombea ubunge kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA jimbo la Longido, Esther Mayunga, ambaye ameondolewa kwenye mchakato wa kugombea nafasi hiyo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hatua anayoeleza kuwa imemsikitisha mno. Mbali na Mayunga, mwingine aliyoenguliwa ni Johnson Mauma wa chama cha TLP, ambaye naye anaona sababu zilizotolewa na tume si za msingi. Wote wanadai mchakato huo haukutendeka kwa haki kama wanavyoeleza.
Jina langu naitwa Esther Makembo Mayunga, ni mgombea ubunge wa CHAUMMA. Mimi binafsi nimesikitishwa na maamuzi ya Tume ya Uchaguzi kwa sababu ya sababu ndogo ambazo zilikuwa zinarekebishika. Wadhamini wangu walikosea vitu kidogo sana. Wadhamini wangu walikosea namba za mwisho katika kujaza namba za udhamini, lakini hicho kimechangia na kimesababisha mimi kukatwa kwamba tume sijakizi vigezo vya Tume ya Uchaguzi. Madiwani wangu waliokuwepo kwenye kata yangu walitekwa, wakanyang'anywa fomu, fomu zikachukuliwa na watu waliojitambulisha kwamba hawajulikani, maana walikuwa wameficha uso wao, walikuwa wamevaa maski usoni, wakawateka madiwani, wakawanyang'anya fomu na kuondoka na fomu za uteuzi wa udiwani. Fomu za tume waliwateka watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, wakaondoka na fomu za madiwani wangu na wakapewa vitisho vikali sana kwamba hawatakiwi kuongea. Lakini mimi nimesimama hapa kama mbunge wao, ninawasemea madiwani wangu ambao wameonewa kwa kunyimwa haki ya kupigwa kura, kwa sababu ni Watanzania halali na wana haki zote na sifa zote za kugombea na wana sifa za kugombea nafasi walizokuwepo nazo, lakini kwa sababu ya uonevu unaoendelea na hawa wanaoitwa wasiojulikana walitekwa, fomu zao zikachukuliwa na wakatishiwa, wakaambiwa hawatakiwi kugombea. Kwa hiyo watu wanaingiziwa hofu, watu wanaingiziwa uoga na hawa watu wasiojulikana. Ninaomba tume, kwa sababu inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, iwe tume huru na itende haki kwa wananchi wake. Tume huru haijatenda haki, maana kuna wagombea wengine waliokutikana na makosa madogo madogo, maana tume yenyewe ilikuwa inasema watu wa CCM pia walikutikana na makosa kama hayo, lakini yenyewe hayakuonekana. Lakini kwangu mimi makosa madogo sana yameonekana na wakaniambia nisijakizi vigezo na sifa za kuwa mgombea. Hali hii imenisikitisha sana kwa sababu wanasema Tanzania ni nchi huru na nchi ya amani, ni nchi ya demokrasia, lakini tunaona demokrasia inafinyiliwa na chama kimoja ndio kinasimama. Demokrasia vyama vingi inafinyiliwa. Kama kuna mgombea mmoja yeye amelipa vizuri na kwenye mfumo anaonekana, lakini wanamwambia hawajaona risiti, risiti yao haijaonekana, lakini amekizi vigezo vyote. Kwa hiyo hapa ni wazi kwamba Tanzania wanaoiita Tanzania ya demokrasia, demokrasia hakuna, hakuna demokrasia, na matokeo yake inataka kuwa Tanzania ya chama kimoja, na ni kitu ambacho hakiwezekani, maana katiba yetu ni katiba ya vyama vingi. Lakini tukiangalia vyama vingi vinafinyiliwa mbali, wanataka wabakize chama kimoja tu cha CCM.
Hili limekufunza nini na wale ambao wanasema nyinyi CCM B, lakini leo jina lako umeambiwa hujakidhi vigezo?
Hili limenifunza kitu kwamba wanasema CHAUMMA ni CCMB, ni uongo. Sio kweli kwamba CHAUMMA ni CCMB. CHAUMMA ni chama cha ukombozi wa umma, kiko kwa ajili ya kupigania na kutetea haki za Watanzania, kipo kwa ajili ya kuleta Tanzania yenye mabadiliko, kipo kwa ajili ya kuijenga Tanzania mpya, kipo kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania yenye maendeleo. Lakini wanasema ni CCMB, hapana. CHAUMMA sio CCMB, ninakataa. Kwa sababu kama lighting ilikuwa CCMB tungefanywa kama waliofanywa CCM.
Kwa majina anaitwa Johnson Mauma, ni mgombea wa chama cha TLP jimbo la Longido. Leo tumekuwa kwenye mchakato wa uteuzi Fomu yangu ambayo mimi nimechukua na wenzangu zimekuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo tume wamekuwa wakiambiwa kwamba changamoto hizo endapo zinatokea zirekebishwe, alafu then tuingie kwenye uchaguzi. Lakini tunaona kama kuna mazingira ambayo baadhi ya vyama havitaki viingie kwenye uchaguzi huu. Sasa kwa mfano mimi fomu yangu mimi ninayo hii hapa. Hii fomu ilikuwa imekizi vigezo vyote. Nimelipa risiti ya halmashauri. Wakawa na tatizo la mfumo kutoa risiti, wanipe risiti ambayo ni ya stakabadhi ya halmashauri ambayo itaambatana na hizi fomu. Ile risiti imekuwa changamoto mpaka jioni hii wamekuwa wakinizungusha, wananiambia subiri mfumo, mara umeme hamna, mara hivi. Kumekuwa kuna tatizo hilo. Sasa mimi sielewi hilo tatizo la nani. Mimi nimeingiza pesa yangu ya amana kwenye account na nasubiri nipewe risiti ili kusudi hiyo pesa ikafanye kazi ambayo yani hiyo risiti ikaambatane na hizi form nipewe niteuliwe. Sasa sioni wameniambia sina changamoto yote zaidi ya hiyo risiti. Sasa ile risiti ni ya nani? Anayetakiwa anipatie si halmashauri ya kupitia kuleta kwenye tume. Sasa mimi naona kama kuna shida kati ya tume na hizi halmashauri, na sio sehemu moja. Nimeona hii changamoto inakuwepo hasa kwa baadhi ya vyama, lakini watu wa CCM hatujaona hata mmoja ameambiwa kuna tatizo hilo. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo vyama vya upinzani tunaendelea kuipitia. Hii tume bado ina changamoto hasa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunataka tuone wakifanya haki kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anavyotaka, na anataka tuingie kwenye uchaguzi ambao ni fair. Kama ni namna hii tunasema tumeolea uchaguzi, bado kuna changamoto. Tunaona wenzetu wako sahihi huko wanakoelekea, wanavyovidai. Hao ambao hawajashiriki uchaguzi tunaona kama wanavyovidai baadhi ya vitu wako sahihi. Mimi maamuzi yangu nitadai tu kwanza nipate haki yangu ya kutakata rufaa kwa ajili ya kuona kama hiyo tume huru kweli inafanya kazi hiyo wanayosema. Takata rufaa kudai nirejeshwe kwenye mchakato wa uchaguzi kama mgombea kwenye tume huru ya uchaguzi kama wanavyodai, tunavyodai tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu ya risiti sio yangu. Sababu ya risiti ni ya kwao. Mimi nimeleta ndani ya muda na nimekuwepo, nimesaini daftari la kuingia kwenye chumba cha uchaguzi ndani ya muda na risiti nimeleta ndani ya muda. Ni jukumu lao kunipa risiti, niambatanishe yani stakabadhi hiyo ya malipo ya halmashauri, niambatanishe na hizi form ili niteuliwe. Lakini hiyo ndio imenikosesha mimi kuteuliwa, ambayo hiyo stakabadhi ni sehemu ya wao, nimeingia kwenye hiyo amana hiyo imeingia kwenye halmashauri ya Longido.
Maana hilo umeshatoa.
Ndio.
Kiasi gani?
Shilingi 50,000. Ndio. Ambayo ni kama amana ya zamana ya nani ya mgombea. Maoni yangu naona tunapoteza muda, tunahangaika, tunapambana kwa ajili ya kutaka kuleta demokrasia na vyama vingi, lakini kuleta mfumo mzuri katika mambo ambayo yanalalamikiwa na baadhi ya watu kuhusiana na tume yetu. Lakini tunaona mambo kama hayo bado yanaendelea hasa kwenye mkoa wa Arusha. Naona changamoto hii ipo baadhi ya maeneo mengi. Sababu mimi ni mwenyekiti wa mkoa, kwa hiyo naona napita maeneo mengi. Sawa, kwa sababu kwanza mama alisema iwe fair, watu wote tuingie kwenye nini? Kwenye uchaguzi, vyama vyote vishiriki uchaguzi, tukutane kwenye kura na tupambane. Sababu sisi pamoja na CHAUMMA tunaona kama kuna changamoto hiyo tumekutana nayo. Na baadhi ya majimbo kuna changamoto hiyo, hasa jimbo la Longido, kwa sababu sijui kwa nini wanaogopa upinzani. Sababu sehemu ya mabadiliko au ya mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ni wapinzani tuwepo, tuongee, tusimame majukwani, tume itupitishe, tuingie, tushiriki uchaguzi.
Kwa hicho ulichokifanya, kwa kumalizia, unaiambiaje tume sasa?
Tume wajitafakari juu ya hilo, na kuna changamoto nyingi, kwa sababu mimi mwenyekiti wa mkoa Arusha pia kule nimeona baadhi ya changamoto, baadhi ya majimbo kuna mambo yamefanyika ambayo tume inawajibika direct. Kwa hiyo tunaomba wao wajirekebishe, wafanye kama ambavyo mheshimiwa, na uchaguzi huu tayari tumeshaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi nitakapokata rufaa nataka majibu yanayoeleweka au amana yangu irudi.
Kwa majina naitwa William Musa Kulwa. Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Namanga, jimbo la Longido, mkoa wa Arusha. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza mbunge wetu kupitia tiketi ya CHAUMMA. Na kwanza kabisa kitu kilichonishawishi kuingia katika hiki chama baada ya kupata taarifa kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa ni wa huru na haki. Lakini pia ikatangazwa kwamba kutakuwa na amani, kwa hiyo kila mgombea anayehisi kwamba anaweza akaleta changamoto katika maendeleo ya jamii husika anaruhusiwa kutia nia ya ugombea. Lakini sasa changamoto imekuja kutokea kwamba hakuna haki yoyote kwenye vyama hivi vidogo vidogo kama CHAUMMA, ACT Wazalendo, TLP. Kwa watu wanakuwa na changamoto wanapitia. Yaani katika ahadi zile zilizotolewa kwamba uchaguzi utakuwa wa haki, huru na haki, yani imekuja kuwa tena uvunjifu wa amani, watu wanatishiwa, wanafanyiwa vitu ambavyo havifai. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nimetia nia vizuri tu, lakini Fomu ilichukuliwa, sijui hata ilichukuliwaje, watu hawajulikani wametokea wapi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba bado unyanyasaji unaendelea. Kwa hiyo demokrasia kwa upande wa wagombea wa chini kuanzia udiwani, ubunge, kuanzia uwenyekiti wa kijiji, udiwani, bado ni changamoto sana. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali iendelee kutazama kwamba kama chama kimejitoa kimoja, kwa nini tena hivi vyama au haviruhusiwi kwamba anaruhusiwa mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi peke yake? Kwa hiyo naomba serikali iweke nguvu zaidi kwa ajili ya vyama, kulinda vyama hivi. Vyama viko na haki, maana kiko kwenye katiba ya nchi kwamba vyama vingi, mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo wanaponyanyasika vyama vingine, kwa kweli wanatuvunja mioyo. Kwa mfano kama sasa hivi tumeshakata tamaa kabisa, hatuwezi tukaanza kujihusisha na mambo ya siasa. Okay. Mfano leo mgombea wetu wa ubunge kupitia tiketi ya CHAUMMA Bi Esther Makembo amekatwa kwa sababu ya sababu ambazo hazieleweki. Kwa mfano kama namba moja imekosewa, nimeona mgombea mwingine hapa amepitishwa, yeye alikosea namba lakini amejaziwa na hao wahusika wa tume. Lakini kwa sababu wa kwetu alikuwa hana thamani, ameonekana labda kwamba hafai kuwa kusimama katika hiyo nafasi, yani ameona kwamba ameonekana labda ni tishio katika hili jimbo, amenyimwa, amekatwa jina. Sasa kwa namna hiyo na mazingira kama hayo, hakuna mtu ambaye anaweza akaja, ana nguvu kweli, watu wapo wenye nguvu zaidi, lakini kwa sababu ya vitisho wanaogopa kujitoa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya jimbo. Ndio maana unakuta majimbo sasa yanabaki tu yanatawaliwa na chama kimoja, halafu maendeleo yanakuwa ni duni. Okay, sasa kuhusiana na swala la vitisho, vitisho vipo kweli, lakini sasa kwa ajili ya kulinda usalama wa maisha yetu inakuwa ni changamoto kuvieleza, lakini kwa ujumbe huu kila Mtanzania atakuwa ameshajua nini kinachoendelea katika Chama cha Mapinduzi.
Imekuumiza kiasi gani?
Nimeumia sana. Yaani sio mimi tu, mpaka watu baki wengine waliokuwa eneo husika pia wameumia sana. Kwa hiyo niombe tu kwa kweli, niombe serikali kama inaendelea kuwa na mfumo wa vyama vingi viendelee kuwepo na wapewe haki. Lakini kama wanataka chama kimoja kiendelee kutawala, basi wateue tu kwamba hii nchi iwe ni ya chama kimoja basi hivyo. Ukweli Chadema mimi naweza nikasema kwamba wale wamesimamia haki. Na ukifanya uchunguzi kitu wanachokisimamia ni kweli, kwa sababu unapoangalia kwa mfano mfumo wa tume ni kweli ni chama kimoja. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mfano wa wanyama naweza nikasema kwamba ni kama labda mahakama, msimamizi wa mahakama ni fisi, halafu vyama vile vingine ni mbuzi. Kwa hiyo ina maana mbuzi akienda katika ile ofisi haki yake ni kuliwa tu. Kwa hiyo ina maana hakuna haki yoyote.
Naitwa Sifari Danieli, katibu wilaya ya Longido. Leo tulikuja kutafuta kuna issue uchaguzi hapa, lakini kidogo kuna changamoto zimetokea. Kwa mfano kama mgombea wangu, yani ni kitu kidogo sana kimesababisha, alafu mpaka sasa hivi amekuja kukatwa bila sababu yoyote. Na mpaka sasa hivi tunataka tuamue tu, hamna haki tena kwenye hii tume, maana sasa haina sababu yoyote. Yani mgombea amekuja vizuri na kila kitu amejaza, wadhamini amejaza wote, majina ameandika vizuri kila kitu, lakini kuna changamoto imekuja kutokea pale, mgombea wangu amekuja kukatwa majina. Ni kitu ambayo inauma sana. Ilikuwa haina haja tena sasa sisi kutafuta tena mgombea. Kama ni chama kimoja kinataka kigombee, basi ilikuwa haina sababu. Hamna hata kisa, kwa sababu kubwa kwamba wanasema kwamba mdhamini, yani wanasema kwamba mdhamini mmoja amepungua na kati wadhamini wako sawa. Yani kile kitambulisho cha mpiga kura ni 1000 tu, baada ya kuandika 0 akaandika 8. Ikawa ndio tatizo kama hilo, ambao kila kitu inatakiwa tusawazishe. Hata Mheshimiwa Rais alisema kama kuna tatizo la design inatakiwa irekebishwe. Ndio hiyo sababu ya kusababisha mgombea akakatwa kwa sio mgombea tena. Inaonekana wazi kabisa kwa sababu wale yule wa CCM, yani inaonekana wazi kabisa moja kwa moja wa CCM haikuwa na changamoto yoyote, amefika pale akachaguliwa moja kwa moja kwamba haina shida. Lakini changamoto kabisa kwenye wilaya ya Longido ni chama kimoja tu. Changamoto ziko nyingi, vitisho vipo, yani vipo vitu vingi sana, tunashindwa hata yani unashindwa hata yani amani tunakosa kwa sababu ya kuna shida kati tu. Na sisi yani tunataka yani kugombea, na watu waliambiwa jamani, gombeni kwenye nafasi ndogo ndogo hizi, mkishagombea inakuwa ni tume haki. Lakini sasa hivi tunatishwa, tunaogopa hata namna kufanya kitu chochote.
Aidha, Jambo TV ilimtafuta kwa njia ya simu msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Longido ili kupata ufafanuzi kuhusiana na malalamiko hayo. Awali alieleza kuwa angerudi kujibu madai hayo baada ya muda mfupi. Hata hivyo hakufanya hivyo na juhudi za kumpata tena hazikufanikiwa, kwani hakupokea simu zetu mpaka taarifa hii inapanda hewani.
Kujibu niko mahali ambapo sio pazuri sana, wewe nikikaa hapa nakupigia, wewe nikae mahali pazuri nikupigie.
Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo la Longido wilayani Longido mkoani Arusha, langu jina ni Baraka Lucas.